The next thing you ask yourself is,
Ingawa ni miaka 2 sasa tangu mtaala mpya wa elimu wa CBC uanze kutekelezwa, bado ni kizungumkuti kwa wengi, huku ujenzi wa madarasa ukikamilishwa katika shule mbalimbali.
Teknolojia jinsi wanavyofanya, inabidi sasa mzazi anahusika. Mimi mzazi niko na simu ya kabambe kule shuleni, mtoto wangu ametumwa kwamba aje afanye research tuseme ama uchunguzi akitumia hizi smartphone, na mimi sasa niko na kabambe. Sasa unaona kwamba kuna hali ya sintofahamu.
Kuna vitu ambavyo yule mwanafunzi anaposoma pale kule shuleni, akifika nyumbani kuna vitu ambavyo ni avifanye na hawezi kuvifanya peke yake mpaka mimi mzazi niweko.
CBC watoto sasa hivi wanatumwa kuku ambayo ni kubwa inatoka shilingi 1500. Hatuna hiyo pesa ya kununua hiyo kuku. Watoto hawajafanya hiyo mtihani, maana sisi mama mboga hatuwezi kununua hiyo kuku.
Unaona venye nimesota, inatuchallenge kweli, tunaenda nalo, lakini kama serikali ingetugeuzia mipango fulani, haki ya Mungu na sisi tungetulia.
Kufuatia tangazo la Rais William Ruto kuwa ataunda jopokazi litakalokusanya maoni kutoka kwa umma kuhusu mtaala huo wa CBC, kumezuka mjadala miongoni mwa wadau na wataalam wa elimu.
As Wilson Sossion, my keen interest is to see stability in the education sector, revision of the curriculum, review, so that we can mount a curriculum that is exciting to learners, that is easy to be delivered by teachers, that teachers can teach with ease. The current CBC that is obtaining is for business cartels, the booksellers, the consultants, and the foreigners of the software of ICT.
Get Ruto in on this one. Yes.
The moment everything has been prepared, like now the exam has been prepared, the teachers have been helping these learners, the learners are ready. There is no way now we can say that we're going back to postpone the exam for grade 6. That one is a big no.
Na kumekuwa na hisia mseto miongoni mwa wazazi.
Naomba mheshimiwa kama angependa aondoe CBC, kama mimi sina uwezo wenye naweza kulipia hawa watoto.
Waturegeshe ile ile, wacha Mheshimiwa Ruto venye kuko Kenya, wacha achukue.
Support it because we know the benefits and we know what it will do to our children.
Kulingana na Rais Ruto, jopo hilo litazingatia maoni ya Wakenya kuhusu mtaala huo na mwelekeo utapatikana kabla ya mwaka ujao ambapo wanafunzi watakuwa wanajiunga na kidato cha kwanza chini ya mfumo wa 844 na wengine wakijiunga na gredi ya saba, yaani masomo ya awali ya upili chini ya mtaala wa CBC. Harriet Chimea, Runinga ya K24.